Wakamba hapa na Mbema vulani teva, kumbe nyinyi wote ni watu wa Karish. Kwa furaha tele tumekuja hapa kwa sababu moja. Kwanza tumetoka kwa maombi hapa na huyu kijana Karish akapiga magoti, akawekelewa mkono, akaombewa awe mjumbe wenu tarehe 27 ambayo mtamchagua kwa roho safi. Mtamchagua jameni? Hiyo ndio sababu imetuleta. Lakini tukija hapa pia tunataka tuwapatie nguvu, nguvu ya kujua kwamba Kenya ni mpya. Vile ndugu yangu amesema hapa Eugene Wamalwa, wakati kijana Billy Mwangi na wenzake, umesikia JB akizungumza juu ya Rex Masai ambaye alikuwa wa kwanza. Ule Ruto anasema watoto wapigwe risasi miguu. Umesikia akisema hivyo? Hebu mjiulize, ni rais yupi? Rais yupi anaweza kusema watoto wake wapigwe risasi miguu? Huyo ni mtu ako na akili timamu? Juzi akaenda huko Ukambani akasema kina Kalonzo hawana akili. Jameni, ndio naona yule mjumbe wa Kitui anasema mshike, mshike muulizane, ukichafutua Kalonzo na Ruto uulizwe ni nani ako na akili. Unaweza kusita kweli? Unaweza kusita? Ndio nauliza, rais yupi anasema watoto wapigwe risasi kwa miguu? Kwa hivyo tumekuja hapa Mbeere North leo. Majirani zangu hapa. Kitoka hapa Ishiara alafu Tseikuru. Si mnajua tuko majirani? Kutoka hapa kwenda nyumbani, si ni nyumbani? Kwanza naenda Ishiara. Mbuzi ikitoka Tseikuru Alhamisi, Ishiara siku yake ni Tuesday. Siku ya Tuesday. Nasikia Ruto ametema ma PS wake, wakubwa wake wote waje Ishiara kununua.